Ni Augustine 28, 2022, nusu. Wapambanaji ndani ya dakika 90 katika matumizi ya maarifa na akili wako tayari kuingia dimbani sasa, pande zote wano ya kusaka tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kutoka katika michezo mitatu yote ambao wamecheza tu ya makundi CBE. Hakuna mchezo ambao wamepoteza wala kudraw, michezo yote wameshinda, lakini pia Jetnet akifunga. Huyu hapa ni rais wa CECAFA Wallace Karia, ambaye pia ni rais wa shirikisho la kandanda Tanzania. Leticia Viana ndiye ambaye anakwenda kusimama katika dimba la kati kwenye utafsiri wa zile sheria 17. Hiki ni kikosi cha CBE ambao ni wenyeji wa mchezo siku ya leo. Senait Bogale Boizo, lakini pia Mesai Tanga wanapeana mkono wa kila laheri, akiwa ameruhusu mabao mawili so far mpaka sasa, na hiki ni kikosi ambacho kinakwenda kuanza siku ya leo. Janita, mambo yatakuwa vipi leo? Zitazungumza dakika 90 za mchezo huu. Yes, imefika. Nardos anapewa tena. Jetenet anashindwa kupata mpira unakwenda nje. Abera Loza piga mpira ambao umekwenda fyongo. Yupo kwenye njia Abera Loza ndani ya box, Abera Loza, lakini anaikamata ile Daphne Nyaenga. Mapema sana anataka kufanya jambo Abera.
Ambao pengine wangeweza kufanya kitu.
Anita Namata amekubali chenga ile, ingiza ndani ya box, cross ile, lakini inakuwa ni kocha wa CBE Birhanu Heye wima wima akijaribu kutafuta mambo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Huyu ni kocha wa She Corporate Charles Lukula Ayeko, lakini pia yuko chini mchezaji wa CBE. Shughuli ilikuwa hapa, walikwenda kuvaana na mchezaji ule wa CBE Aime Kutadese, kagongana, matokeo yake wote wako chini.
Bado yupo chini
Wakati huo kadi ya njano iko mkononi kwa mwamuzi, anatoa kadi ya njano. Mpira uko kwenye umiliki sasa wa She Corporate. Banura ameteleza mwenyewe na mpira unakwenda nje, kwenda kupeleka mpira moja kwa moja juu, ni ndani ya boksi pale anacheza, lakini bado wako salama. Bera Loza sasa, Sise na Kate na Kate naileta tena juu, ameiweka chini Anita Namata, na mwamuzi akaona kuwa tayari ilikuwa ni foul. Namata alikuwa anaenda kuupambania mpira ule, lakini akaweka mguu Muso Gila Asabe na kumweka chini Anita Namata. Inakuwa Fiona na Bumba ameikataa ile Tarikwa na kuitoa nje, inakuwa ni kona. Sise na Ntongo ameagiza mpira ule mrefu ndani ya box huku, lakini unakwenda nje. Jitihada kubwa inafanyika kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa super. Huku ni VIP
kabisa. Anaonekana Sara Chao, rais wa shirikisho la mpira wa miguu ukanda Afrika Mashariki na Kati, kwa maana CECAFA, lakini pia TFF.
She Corporate, lakini anaondosha mpira ule, anaacha utoke nje. Jetnet Mekonnen Nardos Mesai Tanga ameingiza ndani moja kwa moja, lakini wanaicheza ile She Corporate. Namata, Anita Namata amefanikiwa kuugadi mpira ule. Aine Babas sasa anaiweka kwenye njia, Aine Babas anaweka bao lile, lakini nagonga mwamba bado. Namata, Anita Namata akaanzisha shambulizi, mambo akawa ni magumu, wanakwenda kuchekecha chekecha. Hii ni shughuli ya mapema kabisa katika hekaheka za kutafutana, wanafanikiwa kupata bao la kuongoza She Corporate na kuruhusu kufungwa bao jingine la pili. Ilianzishwa hivi ikawa ni ngumu kwa Nabumba, lakini ikawa ni nyepesi sana kwa Anita Namata. Bao moja kwa She Corporate.
Ni shambulizi zuri ambalo lilianzisha yeye mwenyewe Anita Namata kutokea upande wa kushoto na akaingia mpaka katikati ya dimba pale, lakini baadaye akasogea kunako D ama eneo lile la kupigia penalty, eneo ambalo ndio mpira wa pili kwenda kudondoka mara baada ya kufutwa.
Mechana kuzuri sana Bera Loza sasa inua mpira mrefu juu kwa Odong kule, ulinzi ni mkali, ametanguliziwa tena Ariet Odong, baki chini pale, mwamuzi anasema hapana, tusimame kwanza. Anajisearch kadi bila shaka, Mbia sikia ulichokifanya kwa Harriet Odongo ni foul. Kadi ya njano iko mkononi, ameonyeshwa kadi ya njano.
Mara baada ya Danielita Nambata Favo, na hile tukio lenyewe ambalo limemfanya apewe kadi ya manjano.
Alikuwa anakwenda kuwashambulia Harriet Odong. Abera Loza kamata ile Dafi Nyenga. Mabadiliko ya mapema sana. Boizo hajawa na mchezo mzuri. Hii ni sabu ya kwanza kuifanya. Boizo hajawa na wakati mzuri kabisa siku ya leo. Mpira mrefu umetumwa juu kumtafuta Awol Buzer Medina. Ameshaitenga kwa Harriet Odong. Jaribu kuforce Harriet ndani ya box. Odong! Oh! Shambulizi zuri ambalo aliliamsha Awol Buzer Medina na kwenda kumtengea mpira Harriet Odong. Ikawa hivyo, vipimo vilizidi sana. Kama ni kupiga kona gari basi dereva alilala sana. Favor Danielita Nambati aingiza cross ndani ya box huku, nafasi nzuri wanachiana Aine Babas, ni goal kick.
Miongoni mwa wachezaji ambao ana kibarua kizito sana, alikuwa anakimbia katikati ya beki wawili wa She Corporate, lakini namna ambavyo mpira ulipigwa na mikimbio yake, hesabu zake hazikuwa sawa sawa.
Anakwenda kutenga mpira ule, mwamuzi anakwenda kutoa kadi ule, iko mkononi, anamwambia unapoteza sana muda, mara mbili nilikuona na sasa umerudia. Amepewa kadi ya njano. Mesai Tanga ingiza ndani ya box, Medua haya Medina Adiswe Mebet cheza pasi ya kurejesha nyuma kwa Gusu Mila Sabe. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika, nusu fainali ya kwanza mbele ya She Corporate. CB wakiwa wenyeji wa mchezo huu na show imekwisha anza hapa Azam Complex. Aimek Tadesi ameiweka juu pale, Mesai Tanga amefanyiwa foul, yuko chini. Alikuwa anaondoka hivyo lakini akakatiza mbele ya Sise na Ntongo. Abera Loza Almanusura amegonga besela, bado imo na kwenda nje na kuwa ni kona katika sekunde chache hizi za dakika za mwanzo. Inaletwa tena kona nyingine ndani ya box huku, lakini inaambaamba yenyewe wataipata CB. Mpira uko kwenye umiliki wa CB sasa. Mesai Tanga ameiongeza mwendo kwa Harriet Odong. Haya, Abera Loza ameweka pembeni huku kwa Medina. Medina! Ukisikia Abera basi jina linalofuata ni Medina, na ukisikia Medina jua tu jina linalofuata ni Abera. Mesai Tanga alipambanisha pasi ile, ikawa ni ngumu kwa Mesai Tanga kucontrol mpira. Harriet Odong sasa ndani ya box, Harriet Odong amekataa cross ile, bado Abera Loza. Mwamuzi anasema imefanyika foul. Abera Loza ni namna ya kucheza sawa, bila shaka kulikuwa na sababu gani ya mwamuzi kukataa ile move? Harriet Odong alikuwa ameshaiseti ile, lakini haikufika kwa Abera Loza. Udunda hapo, Nardos anaipambanisha moja kwa moja ndani ya box, wanaicheza ile, inakuwa ni kona. Na mara ya pili kinapigwa kichwa ambacho uelekeo wake ni katika lango la She Corporate, na mpigaji ni mchezaji wa She Corporate. Mesai Tanga anaipambanisha ndani ya box, wako kwenye nafasi lakini ni Medina ama alipanda beki kwenda kusaidia Muso Gila Sabe, lakini mambo yakakataa,
Jaribio lingine zuri ambalo linafanywa na CBE.
na anautuma mrefu Amare Dane. Haya, Medina ameiacha kwa Loza Abera. Loza on the net, bao la 10 katika michuano hii msimu. Anaendelea kujikita juu kileleni, lakini akiipa matumaini CBE kusonga mbele kwa kulevel scoreboard. Mchezo ndio kwanza unaanza upya na wanaanza kujiuliza nani atakwenda kucheza fainali. Nilikwambia ukisikia Medina basi litakalofuata ni Abera.
Loza Abera, ilikuwa ni pasi nzuri ambayo ilitokea kutoka kwa Medina na Na akamchagua tu. Hiyo hapo ni pasi nzuri kweli kweli ya Medina au Buzel. Na Loza Abera akaenda kumchagua Daphne Nyaenga katikati ya mabeki wa kati wa She Corporate, na akaamua kukimbia nao ule mpira.
What a first touch.
Loza Abera bao la 10. Bado mabao matatu tu kufikia rekodi yake ya msimu uliopita ambayo ilimfanya kuwa top scorer.
Wako kwenye umiliki sasa. She Corporate ingiza juu kule, imepenya sasa. Nambatia ndani ya box. Nambatia anaingiza cross ya chini chini huku. Wow.
Naweza kuona bato imepungua kati ya Margaret na Miriam pamoja na Odong.
Ainembabas Janita ameiweka kwenye njia kwa Anita Namata. Anita Namata. Anita ajaribu kutafuta njia lakini Betu Kanewale amegoma na inakuwa ni foul.
Leticia Viana, kadi ya manjano Bitu Kaniware, na anainamisha kichwa kwamba ndiyo nimepokea. Ni eneo gumu ama eneo zuri.
Alikuwa akijaribu kujisetia Anita Namata lakini Betu Kane hapana, akasema kilichomtoa Boizo na kuingia mimi ni kufanya kazi hii ambayo naifanya.
Anita Namata,
Pira Bisune ameingia kuchukua.
nafasi ya Nardus.
Oh! Imeenda moja kwa moja kwenye kamba, na hii itakukumbusha Tepsi Evans celebration aliyotaka kuifanya. Wanapata bao la kuongoza She Corporate, wanapeana hongera, wanapeana hongera. Huu ni mtihani mwingine tena kwa CBE. Nabumba anawapa bao la pili She Corporate. Pengine ni mechi ngumu sana ambayo CBE hakutegemea kukutana nayo katika swala zima la matokeo. Kosa lilianzia hapo, Bisneware alimfanyia foul Anita Namata na Nabumba amekuja kuwamaliza.
Ni goli muhimu kweli kweli, inafungwa hapa na Fiona Nabumba
Anakwenda nje Anita Namata, mfungaji wa goli la kwanza kuweza jaribu kuchambua kuitafuta 18 yard, weka kule, lakini anakataa Daphne Nyaenga
kabisa. Kazi kubwa anaifanya, aliweza kulihimili shuti lile ambalo lilikwenda moja kwa moja kutua katika mikono yake. Ilikuwa ni shuti kali kweli kweli.
kutafuta umiliki wa mpira hapa. Ni CBE yuko chini, mchezaji wa CBE Winnie ameingia tu na kupata yellow. Kuna namna unaweza ukasema
Winnie Nabale.
Abera Loza ni goal kick. Bado anajiuliza isaidie vipi CBE, na hili ndio bao ambalo wamelifunga linawafanya kuwa nyuma mabao 2-1. Bao moja zuri sana, classic goal. Sema asante. Tukio kadha wa kadha yaliyotokea, hakuna unachofikiria zaidi ya mpira kuisha. Ni masikitiko.
Na huko ni kwenye bench.
CBE hawaamini wanachokiona. Mesai Tanga yuko pale bench, iko chini sasa kwa Medina Awol, amemtafuta Bera Loza ndani ya boksi kule, lakini Daphne Nyaenga yupo pale na anachagua kulala huku akiinuka kwa pose.
Funga bao uzuri kweli kweli kwa mkwaju wa kutenga. Hiyo hapo Tarikwa alikuwa hana cha kufanya na akashangilia kwa staili ile ambayo Peter Shalulile pia jana ilionekana kama sio juzi kwa Tepsi Evans.
Bench huku wameshaanza kutabasamu muda mrefu. Mwamuzi amekwisha gundua kinachofanyika ni mbinu za kupoteza muda tu ambazo wanazifanya She Corporate. Foeba Banura
Mabadiliko yanafanyika. Jazz nambari 28 Faebe Banura na anaingia ni Jazz nambari 2.
na Ntongo aliugusa kwenda kuanzisha haraka haraka, Aime Kutadese inaingizwa juu moja kwa moja kule ndani ya box. Dakika 90 zimekamilika. She Corporates wanakwenda fainali, wanakwenda fainali katika michuano hii ya kutafuta tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa wanawake barani Afrika kutoka ukanda wa CECAFA. Bera Loza anamshukuru Mungu kwa kile alichokipata. Wanasema shukuru kipata, shukuru kikosa.